Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni ripoti kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Naitwa Mika Ndaba. Ni kwamba hii leo mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia huru msanii wa vichekesho Idris Sultani na mwenzake kutokana na upande wa mashtaka kushindwa kuleta mashahidi mahakamani hapo. Hata hivyo, Idris na mwenzake baada ya kuachiwa walichukuliwa tena na jeshi la polisi wakiwa mahakamani hapo. Kesi hiyo iliitishwa leo mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi Rashid Chaungu, ambapo iliitishwa kwa ajili ya kusikilizwa huku upande wa mashtaka ukiwa hauna shahidi. Katika uamuzi wa kesi hiyo, Hakimu Chaungu alisema kwamba upande wa mashtaka hawana sababu ya msingi ya kutoleta shahidi hata kama kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa Mei 14 ambayo ilikuwa sikukuu. Hakimu Shahidi amesema kwamba Februari 22 mwaka huu alitoa ahirisho la mwisho kwa kesi hiyo kutokana na upande wa mashtaka kutokuwa na shahidi. Amesema kwamba tangu hapo hadi Aprili 29 mwaka huu hakuna shahidi aliyefikishwa ama aliyeletwa mahakamani hapo, na akatoa ahirisho jingine la mwisho ambapo hadi kufikia siku ya leo upande wa mashtaka ukashindwa tena kufika na shahidi. Amesema kwamba kutokana na mazingira hayo amefuta mashtaka dhidi ya washtakiwa na kuwaachia huru chini ya kifungu cha 225 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Baada ya washtakiwa hao kuachiwa, hata hivyo, walichukuliwa tena na polisi mahakamani hapo. Kabla ya kesi hiyo kufutwa, wakili wa serikali Silvia Mitanto alieleza mahakama hiyo ya kwamba wameshindwa kupata shahidi kwa kuwa kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa Mei 14 ambayo ilikuwa sikukuu, hivyo aliiomba mahakama ipange tarehe nyingine. Katika kesi hiyo, mbali ya Idris Sultani, mshtakiwa mwingine ni Innocent Maiga ambaye na yeye anakabiliwa na kosa la kushindwa kutoa taarifa ya mabadiliko ya matumizi ya laini ya simu yake ama kadi ya simu kwa mtoa leseni, kosa ambalo anadaiwa kulitenda kati ya Disemba mosi 2019 na Mei 19 mwaka 2020 katika eneo la Mbezi Beach, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Ni ripoti kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Naitwa Mika Ndaba. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo.